Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbin.
Maandamano ambayo ilikuwa imefanyika last Tuesday, kulikuwa na issue ambayo ilikuwa imetokea. Waandamanaji waliweza kuvamiwa na gunzi ambao ni majamaa walikuwa wamehaiwa sana na watu ambao wako kwenye government, na hawa jamaa walikuwa side ya mapolisi, na that time walikuwa wanapiga watu, kunyang'anya watu vifaa vyao na kujirekod na kukua wanasema wametumwa na Governor Sakaja. Na kitu imekuwa ikihappen sana, na imekuwa watu wanasema wale jamaa individually wenye waliweza kuhusika wataweza kuona chamte makuni, na tumewaona wale jamaa wengine wamerudi kwenye mitandao kuomba msamaha, which watu hawajataka kusikia msamaha zao. Sakaja pia kwenye mkutano fulani alikuwa amepromise Rais na Farouk Kibet Nairobi maandamano ambayo ilikuwa inafuatia that Tuesday haitaweza kukuwa na vurugu, na watu waliweza kusema Sakaja aliweza kuhaya ndio waweze kukuja kudistract waandamanaji. So wengine waliweza kunaswa na CCTV, wengine walikuwa wanajirekodi kwenye TikTok zao, ambapo siku ya jana kimenuka, manake Sakaja amewaruka na akasema wanafaa kushikwa. Ilikuwa ni waandamanaji, ni haki ya waandamanaji kutokea kwenye street, na hao jamaa wataweza kushikwa wote wawekwe ndani. Wanasemekana wamerukwa sana hapa nchini Kenya, wamerukwa na sasa hivi mwanasiasa amekula wale jamaa wadogo sana, manake sasa wataweza kutafutwa na kuwekwa ndani. Hasara ya gunzi wataweza kupata, manake pikipiki zao ziliweza kuchomeka, watu wengine pia waliweza kuumizwa sana. Nani atalipa ile hasara? Na ndio tunawaambia msitumike na wanasiasa ama mwanasiasa yoyote, manake atakuja baadaye anakugeuka, anakupatia kama inavyosemekana walikuwa wanapewa 2000 ndio waweze kukuja kusumbua waandamanaji. So alafu baadaye unarukwa, unajipata unajiweka kwenye mashida mingi sana hapa nchini. So mafans wote wa Black Mind Production Media tunasema msiweze kutumika na hawa mapolitician ambao ni matapeli, ambao ni watu ambao watakuruka baadaye, ama wakubwa fulani wanakutumia baadaye, shida ikitokea wanajiondoa. So kijana uko pale mtaani, usikubali kutumika vibaya na hawa mapolitician, na pia tuzidishe amani hapa nchini Kenya. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.